Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pendekeza ibaki kama ilivyo, tulivyokuwa tumependekeza. Hatukuwa tumeliafiki kwa sababu zipo taratibu ambazo zinafanya ufuatiliaji huu wote. Swala hili limezingatiwa kwa maana ya kipengele cha 10, kipengele kidogo cha mswada ambao PPRA imepewa jukumu la kufuatilia utoaji wa tuzo na utekelezaji wa mikataba kwa kuzingatia vigezo vilivyoko. Kwa hiyo tayari lipo ambapo PPRA wanafanya ufuatiliaji huo, na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika na wanafuatilia hatua kwa hatua mpaka hivi sasa inavyofanyika.
Mheshimiwa Mpina, ufafanuzi huo wa waziri. Lakini wakati ukifafanua, ukipewa nafasi ya pili, umesema kufanya tathmini ya zabuni zilizotolewa kwa kampuni za ndani na kampuni za nje. Unakusudia kusema kuorodhesha? Kwa sababu ukisema kufanya tathmini, ni tathmini ya kitu gani? Ya ubora ama ukubwa, yani fedha zilizoingia huko, ama tathmini ya kitu gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini inayoizungumza hapa ni ya kuhusu idadi ya zabuni zilizotolewa na thamani ya fedha zilizotolewa.
Kwa hiyo ulikusudia orodha, yani kuorodhesha
Kupata ile idadi ya kwamba actually ni orodha ambayo inazalisha idadi alafu ambayo pia itazalisha thamani. Na kwa muda mrefu takwimu hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa hatuzipati, na kama PPRA wangekuwa wanalifanya hili jukumu, hizi takwimu tungekuwa tunazipata. Na hakuna madhara yoyote kwa waziri kulizia hili, kwa sababu ni kuongeza tu jukumu hili ili tupate uwazi katika taarifa zao wanazozitoa.
Aya, mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Spika, nafikiri kusudio la anayosema Mheshimiwa Mpina akisoma ibara ya 30, ile taarifa inayotolewa kwa mwaka, lengo lake kubwa ni kuonesha tathmini ya utendaji wa kazi za ununuzi wa umma na thamani halisi ya fedha itakayojumuisha. Kwa hiyo kwa malengo ya kupata nini kimefanyika kwa mwaka mzima na kwa kila aina ya tenda, maana yake itakuwa ikifanyika na kila taasisi inayofanya manunuzi na taarifa yake kujumuishwa kwenye taarifa ya mwaka.
Sawa, Mheshimiwa Mpina, kuna hapa kwenye 10B haiwezi kuingia hapo hiyo hoja yako, kwa sababu 10B naona kufuatia majukumu ya mamlaka, na wewe ndio unasema hapo iongezeke, kufuatilia na kutoa taarifa juu ya utendaji kazi wa mifumo ya usimamizi, si ndio mambo hayo ama?
Kiujumla taarifa itatolewa manunuzi tu yalivyofanyika, lakini ule uwiano wa manunuzi ya ndani ya nchi yaliyofanyika kwa makampuni ya ndani na manunuzi yaliyofanyika kwa makampuni ya nje, hakuna rumu hiyo, kwa sababu itatolewa tu hiyo jumla kwamba manunuzi yetu kwa mwaka huu yalikuwa hivi, tuliajiri makampuni kadhaa, na hivyo kwa mtumiaji wa taarifa huwezi kujua kama unataka kujua sasa, kwa sababu kama wabunge ni lazima tuzipate hizi takwimu ili tuweze kujua namna ya kuishauri serikali yetu. Na
Hebu tusaidie, si uko nayo hii sheria sio?
Nayo
Hebu nenda hicho kifungu alichokitaja Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali 30
30
30 A.
ile A.
Tathmini ya shughuli za taasisi nunuzi kuhusiana na uzingatiaji wa sheria. Sasa kwa kuwa sheria imeshasema, imeshaweka yani kwamba kampuni ama manunuzi yale ambayo yani leo Kiswahili kinanipiga chenga kweli huu mswada. Manunuzi yale ambayo yanafanywa na makampuni ya ndani na huku, hii hapa hii tathmini ya shughuli za taasisi nunuzi, yani za ndani na za nje na nini. Ndio hoja ya mwanasheria mkuu wa serikali kwamba hii 30 Inataka taarifa ya PPRA iwe na taarifa hizi. Ama wewe ni tofauti? Ukivisoma hivi pamoja hauoni kama inashika na hii ya kwako,
Soma hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tathmini ya shughuli za taasisi ununuzi kuhusiana na uzingatiaji wa sheria. Huu ni uzingatiaji tu wa sheria.
ambao ni pamoja na hiyo ya kuonyesha kwamba hawa wa ndani wanafika mpaka hapa, hawa wa nje wanafika mpaka hapa.
Ule ukomo tutakapoenda kwenye 57 Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inazungumzia kwamba waziri amesema kwamba amekubaliana na bilioni 50, lakini bado hata hivyo wazawa pia hawakatazwi kuchukua tenda za zaidi ya bilioni 50. Kwa hiyo huwezi ukaipata ile takwimu unayoitaka. Na hili jambo ni rahisi tu, waziri nilikuwa namshawishi tu akubali kuweka, kwa sababu haipunguzi chochote, ni kuongeza majukumu ambayo yako tu yamenyoka na wala hayana kona.
Sasa nadhani hoja ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kwamba hakiwezi kuwa kinajirudia hicho hicho, yani kwenye sheria. Ukishaweka sehemu moja ndio hiyo hiyo inakaba kila mahali. Haya, kama hujaielewa hoja yako nilifanye bunge lifanye maamuzi. Umeelewa ama nilipeleke hoja iamuriwe na bunge?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufafanuzi huo naomba tu kwamba tukubaliane tuendelee.
Shukrani. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 10 kinaafikiwa.
Kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 11 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 12.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 13.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 14.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 15 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 15 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 16.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 17.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 18.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 19.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 20 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 20 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 21 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 21. Kifungu cha 21 kufuta maneno mara kwa mara na ukiukwaji, mbunge alichangia, na badala yake kuweka maneno unaojirudia. Mwanasheria mkuu wa serikali, hii inayojirudia maana yake hata mara moja, sio?
Ndio kiwango cha kwanza kwa afisa masuuli kuchukua hatua kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa.
Sawa. Nafikiri waheshimiwa wabunge, tunapopitisha sheria kama hizi na tumeambiwa taarifa italetwa, tutaitazama huko mbele utekelezaji wake, maana mtu asije akasema hii kujirudia ni mara moja. Mimi ninavyoelewa neno kujirudia ni mara moja. Ukisema kujirudia rudia ndio mara nyingi. Kwa hiyo na sisi tunaamini ndio tutakuwa na uelewa mmoja, maana wakati mwingine kuna maneno yakitumika yanaleta zile tafsiri zinazotupeleka mbali. Kwa hiyo nafikiri na ninyi mtaendelea kutafakari, maana ndio tunatunga sheria kwa Kiswahili inatupa kidogo mtihani. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 21 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 22.
Kifungu cha 22 kinaafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 24 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 24 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 27.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 28.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 29.
Kifungu cha 29 kinaafikiwa.
Kifungu cha 30 kina marekebisho ya serikali na marekebisho ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Kifungu cha 30 marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina katika ibara hiyo ya 30 na marekebisho ya matatu A, B na C, lakini ile A inafanana na ile ibara ya 10, kwa hiyo hiyo A inaiondoa. Ya B ilikuwa ni mpangilio tu. Sasa ile C ndiyo ambayo nataka na kuitolea ufafanuzi hapa kwamba Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza kwamba taarifa ya PPRA Inapowasilishwa kwa utaratibu huo inaowasilishwa sasa hivi haiwezi kalisaidia bunge hili. Taarifa hii ni taarifa kubwa, taarifa inayoangalia compliance ya manunuzi nchi nzima na matumizi ya fedha. Haiwezi kukabidhiwa kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha ni mkaguliwa. Sasa mkaguliwa hawezi kukabidhiwa hii taarifa ya fedha na yeye aifanyie kazi. Kwa hiyo ndio maana nikapendekeza kwamba hii taarifa sasa, wakati tunaandaa katiba kipindi kile kwenye umbrella ya CAG, haya mambo ya PPRA hayakuwepo, lakini tulipofika katikati tukagundua kwamba CAG hawezi kukava mambo ya compliance ya kimanunuzi, ndio tukaanzisha PPRA. Kwa hiyo pendekezo langu hapa sasa kwamba mwanzo kwanza ilivyokuwa imependekezwa na kwenye mapendekezo ya mswada uliopo kwa sasa kwamba rais aweza iende tu kwamba rais atakabidhi taarifa hii kwa waziri wa fedha na waziri wa fedha ataiwasilisha bungeni na baadaye iende kwenye relevant committee kujadiliwa kama inavyojadiliwa taarifa ya CAG. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri kwamba tuanzishe sasa kamati inayoitwa kamati ya manunuzi na mikataba kwa ajili ya kushughulika na mambo haya. Na nimwombe waziri akubaliane tu ili tuweze kudhibiti matumizi yanayofanyika ovyo katika taifa letu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mpina ameijenga hoja vizuri na mwanzo ndivyo tulivyokuwa tunaiangalia, lakini Mheshimiwa Spika, tumepata ushauri ndani ya serikali wa wataalamu wa sekta zote zote ambazo zinashughulika na masuala ya manunuzi, zinazoshughulika na masuala ya rufani za manunuzi na masuala ya kisheria. Tumeona kwamba CAG anafanya kazi za ukaguzi zote hizi ambazo Mheshimiwa Mpina amezisema, zote zinafanyika ndani ya CAG. Na ambacho bunge hata katika bajeti iliyopita ambacho ndo tulichoona ni cha msingi sana, imeongeza zaidi nguvu kwa CAG ili kuweza kufanya hizi shughuli zote zinazohusiana na manunuzi, zinazohusiana na value for money, zote zinakuwa covered mle. Taarifa ya PPRA ni taarifa ya kazi. Ile taarifa ya CAG ni taarifa ya audit. Kwa hiyo tuliona kwa kweli taarifa ambayo inalisaidia bunge na ndio jicho la bunge ni taarifa ya CAG. Na hizi zingine zitaingia kama taarifa za kazi kama za taasisi zingine ambazo zinaingia kama taarifa za kazi. Nimshawishi Mheshimiwa Mpina akubaliane na utaratibu huu uliopo wa taarifa ya CAG kuwa ndo taarifa inayoingia bungeni kama katiba inavyoelekeza, lakini pia akubaliane na bunge ndo limekuwa kiu ya mara zote kumuongezea nguvu CAG. Atakagua vyote hivi vinavyohusiana na manunuzi na atakagua vyote vinavyohusiana na value for money, na taarifa ile itakuja ikiwa comprehensive. Mheshimiwa Spika, ni mshawishi Mpina na mshawishi bunge likubaliane na hilo.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya waziri, hii taarifa ya CAG huwa anachukua summary tu ya taarifa ya PPRA.
Changanya maelezo.
Ni summary tu. Na hata sasa hivi tukiweka vitabu vya CAG hapa anasema yeye mwenyewe kwamba mambo aliyoyachukua kutoka kwa PPRA. Lakini la pili, mambo yanayofanywa na PPRA si yote yanayofanywa na CAG. Huyu anazungumza swala la compliance ya manunuzi na uzingatiaji wa taratibu za manunuzi na value for money, ndio kazi ya PPRA. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mshawishi na nalishawishi bunge lako likubaliane kwamba tuweke msingi wa kusimamia rasilimali za Watanzania kwa kuhakikisha kwamba taarifa ya PPRA inapata nafasi ya kutosha, inaingia bungeni, inaenda kwenye kamati, tunaijadili vya kutosha, tukija hapa tunafanya maamuzi kwa ajili ya Watanzania.
Waheshimiwa wabunge, taarifa ya kamati sio inaashiria, inasema kwamba kamati ya bunge ya budget ndio iliyoishauri serikali. Taarifa ya kamati inasema pia katika ibara ndogo ya pili, kamati ilipendekeza kufuta takwa la taarifa hiyo kuwasilishwa bungeni kwa sababu taarifa hiyo ni sehemu ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka ya kila mwaka inayowasilishwa bungeni. Vile vile, kwa kuwa taarifa hiyo ni ya kiutendaji, kamati iliona hamna umuhimu wa kuwasilishwa bungeni, badala yake Iishie katika ngazi ya waziri mwenye dhamana ya ununuzi kwa ajili ya kufanyiwa kazi ili kurekebisha mapungufu yaliyobainishwa na mamlaka katika taarifa yake. Maboresho ya ibara hii ni kama yanavyoonekana kwenye jedwali la marekebisho ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Bunge, maana Mheshimiwa Mpina analishawishi bunge. Sasa bunge, taarifa ya kamati hii hapa. Haya, Mheshimiwa Mpina ameshasema, lakini sasa kwa sababu kama nilivyosema tunaendelea kujifunza. Mheshimiwa Mpina, umeelewa taarifa ya kamati ama unataka hoja yako niitoe kwa bunge iamue?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uitoe kwa bunge kwa sababu
Hiyo imeshaeleweka kwa sababu umeshapewa nafasi ya pili tayari.
basi bunge liamue.
Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwanza unatoa hoja, samahani. Unatoa hoja hii sehemu ya pili. Alafu nione inaungwa mkono au haiungwi mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe hoja sasa kuliomba bunge liniunge mkono.
Haya, asante. Umeshaeleweka. Haya, hoja haijaungwa mkono. Kasimama yule kule, amesimama ama? Wawili ndio mmesimama. Kwa hiyo hoja haijaungwa mkono na wewe ni watatu. Hoja inaungwa mkono na watu 10. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 30 pia kina marekebisho ya serikali. Mheshimiwa AG, marekebisho ya serikali uko nayo na kile kifungu chenyewe mlichokuwa mmeleta uko nayo. Hiki kifungu cha pili, baada ya ile hoja ya bunge kwamba hii taarifa isije bungeni, bado kina maana ya kuwepo hapa na sheria isiwe superfluous. Hiki kifungu cha pili, kwa sababu unasema kuna mahali mnasema yaongezeke, tufute maneno kuwasilisha taarifa hiyo bungeni katika kikao cha bunge kitakachofuata baada ya rais kupokea taarifa hiyo. Halafu mnasema haya kishafutwa na badala yake kuweka maneno kufanyia kazi taarifa hiyo. Yaani kifungu hiki kinataka kusema hivi, mara baada ya kupokea taarifa chini ya kifungu kidogo cha kwanza, rais anaweza kumwelekeza waziri kuifanyia kazi taarifa hiyo. Yaani ndio kifungu kitakuwa kinasema hivyo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana ya yote ambayo hata Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Waziri alieleza, kifungu cha pili marekebisho haya yanafanya maana yake taarifa hiyo, kwa maana ya serikali, kama kuna mambo ya kufanyiwa kazi yafanyiwe kazi mara moja kwa utaratibu wa kiserikali. Lakini pili, ambao nafikiri hata kamati haikupenda kufika huko, taarifa yoyote inapobaki kwenye mandate ya wizara, maana yake ile kamati ya bunge iliyo na dhamana na wizara ile inaweza ikahitaji taarifa ya utekelezaji na kuchukua hatua zinazopaswa, hata kama ingetenganishwa na ile dhana ya taarifa ya CAG.
Yaani inamaanisha hivi, ukisoma hii 30 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili, baada ya hayo marekebisho kina maana yoyote? Yaani bado hiki kifungu kidogo cha pili kinakuwa na maana kwamba yani hapa mwanzoni umeshasema atapelekewa Mheshimiwa Rais, si ndio? Hapa chini unasema mara baada ya kupokea taarifa, yani kama vile tunamtungia sheria rais kwa waziri. Si kama nimeeleweka Mheshimiwa AG? Yaani hiki kifungu cha pili kinasema rais akipokea ampelekee waziri kwa ajili ya utekelezaji. Ndio maana yake. Mheshimiwa Waziri, naona unataka kusema jambo.
Nilivyomuelewa AG na nilivyokuelewa kwamba baada ya maoni ya kamati tuende na utaratibu wa maoni ya kamati na flow ile itakuwa inafuata taratibu za kawaida.
Ni sawa, kifungu hiki bado kinahitajika, ndio hoja yangu. Yaani hiki cha kwanza ni kama kimesha jitosheleza.
Yeah, imejitosheleza.
Sasa hiki cha pili tunakihitaji cha nini? Yaani kwamba tunamwagiza rais amwambie waziri aifanyie kazi taarifa. Isn't it obvious?
Hakina ulazima baada ya huu ufafanuzi tulikiweka kwa sababu ilikuwepo jambo ambalo tulikuwa tumeandaa mwanzoni kabla ya makubaliano na kamati. Kwa hiyo tuende na hiki unachoelekeza Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa AG,
Mheshimiwa Spika,
nimeeleweka kweli?
Kwa maana tukichukua ile 30 1C, nafikiri tunaweza tukaachana na hiyo subsection, hiyo ibara ndogo ya pili, kwa sababu ilikuwa ni necessary, kama ilikuwa necessary repetition ambayo haipunguzi lolote.
Kwa sababu kama ingekuwa rais anampa waziri ili alete bungeni, kifungu kiko sawa sawa. Lakini kama rais hampi waziri ili alete bungeni, rais kumpelekea waziri hatuwezi kutungia sheria. Yani inakuwa kama imekaa kiaina fulani hivi. Kifungu cha 30 pamoja na marekebisho ya serikali mliokuwa mmeyasema kabla ya kusema haya maneno, maana kuna na mengine ambayo mmebadilisha hapo. Hiki kifungu cha pili hakina maana yoyote kwenye kusoma. Yani kusoma hiki kifungu ili kilete maana, kinabaki kile cha kwanza, cha pili hakina maana. Si kama mmesoma wote wabunge, si mnazo kwenye jamii? Ndio tunatunga sheria hapa, maana useme mimi sijui nilikuwa sijaona pale. Haya, kifungu cha pili kinaondoka waheshimiwa. Kifungu kidogo cha pili. Haya, waheshimiwa wabunge, kifungu cha 30 pamoja na marekebisho ya serikali yanayohusu kifungu kidogo cha kwanza yanaafikiwa?
Kifungu cha 31.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 32 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 32 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 33 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 33 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 34 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 34 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 35.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 36 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 37.
Waheshimiwa wabunge, hoja hii saizi tuko kutunga sheria, sio hoja tena ya maana naona hamuitiki, mmenyamaza kama vile. Hizi sauti lazima zisikike kwenye taarifa rasmi za bunge kwamba mliitika ndio. Kwa nisiwe nasikika tu mwenyewe afu ikaonekana Mheshimiwa Spika alipitisha peke yake sheria bungeni. Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 37.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 38 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 38 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 39.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 40 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 40 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 41 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 41 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 42.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 43.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 44.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 45 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 45 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 46.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 47.
Ndio.
Kifungu kinaafikiwa?
Ndio.
Kifungu cha 48.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 49 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 49 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 50 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 50 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 51.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 52 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 52 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 53.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 54.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 55.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 56 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 56 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 57 kina marekebisho ya serikali, Mheshimiwa Eric James Shigongo pamoja na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, sifa moja kubwa ya serikali ya awamu ya sita ni usikivu kwa wananchi wake. Serikali imesikia na nimesikia maelezo ya Mheshimiwa Waziri, ingawa lengo hasa la kutaka jambo hili liandikwe kwenye sheria ilikuwa ni kuepuka kuwa pengine na waziri huko mbele ambaye hatakuwa mzalendo na mwaminifu kama ilivyo kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kwa sababu kitu kikiwa kwenye kanuni, Mheshimiwa Waziri anakuwa na discretion ya kutunga kanuni, lakini sheria hauwezi kuigusa. Leo hii tuna Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Mwigulu, na muamini sana Mheshimiwa Mwigulu, na kwa commitment aliyoifanya hapa ndani Watanzania wanamsikia, ambao naamini huko nje kuna furaha kubwa sana kwa uamuzi aliosema. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, naomba tu nitoe hoja hiyo Na nikubaliane na mambo aliyoyasema ya kwamba bilioni 50 zitatumika, lakini nilikuwa na ombi Mheshimiwa Spika, nilikuwa na ombi bunge lilete hapa bungeni sheria ile ya uwezeshaji wazawa kiuchumi ya mwaka 2005 ili tuifanyie marekebisho, ili tuweze kueleza kila kitu wazawa wanatakiwa kufanya nini ndani ya sheria ile. Mheshimiwa Spika, tulipotunga sheria ile kwa maelekezo ya bunge lako tukufu,
Sasa ngoja ngoja Mheshimiwa, ombi lile la jumla limeeleweka kwa sababu kwenye ngazi hii tuko kwenye kutunga sheria. Sasa ukianza kueleza ile sheria tena kidogo tutakuwa tunachanganya mambo. Labda kama bado uko hapa. Kama ni kuhusu ile sheria, ombi la jumla umeshaleta kwamba ile sheria inahitaji marekebisho.
mimi naomba niseme tu kwamba nimekubaliana na bilioni 50 alizozitamka na Watanzania wamemsikia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na marekebisho mawili hapo. Kulikuwa na A pamoja na B. Kama unaona, B ilikuwa ninaomba kuondoa kabisa ibara ndogo ya 4 ambayo Mheshimiwa Spika nikiisoma naiona ni kama uchochoro wa kufanya kile kile ambacho tumekibadilisha kwenye ile ibara ya kwanza. Naomba nisome. Inasema, endapo taasisi nunuzi haijapokea ofa zinazokidhi vigezo kutoka kwa watu au kampuni za ndani, ununuzi uliotengwa utaondolewa, na ikiwa vigezo bado viko halali, ofa mpya zitatangazwa kwa mara nyingine kwa misingi isiyo na upendeleo. Tafsiri ni kwamba sasa itatangazwa kwa mara ya pili bila huu upendeleo ambao tumeweka kwenye ibara ya kwanza. Sasa mimi nilikuwa naomba hiki kipengele, kama tumekubaliana kwenye bilioni 50, hiki kipengele Mheshimiwa Spika ya namba 4 tukiondoe, sioni sababu ya kuwepo, ili tutimize kabisa adhima yetu ya kuwatetea wazawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shigongo, hii ikishawekwa shilingi bilioni 50 na umekubali kwamba hii bilioni 50 kifungu cha A kinaweza, kifungu cha kwanza kinaweza kubaki. Kifungu cha kwanza kinaweza kubaki kilivyo na hii bilioni 50 ikawekwe kwenye kanuni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Hoja yako ya kuondoa hii namba 4 bado inakuwepo kama kile kiwango kikipandishwa mpaka bilioni 50?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu inakuwa itakiwa endelee kuwepo.
Hebu nieleweshe mimi hapa, maana jamani ndio tuko kutunga sheria.
Naomba nikufafanulie.
Ngoja, ngoja kwanza ili uelewe kitu gani sijaelewa. Ukisema hii iondoke, bilioni 50 ni sio parefu sana, lakini ni parefu. Ikatokea kwamba hivyo vigezo vimeshindikana, hiki kifungu kina shida gani? Kama wakishapandisha kwamba 50, kama wapo wanaoweza wazawa si watapata? Ni pale ambapo sasa hii ni bilioni 50 alafu bado imeshindikana, ndio kifungu hiki kitaisaidia serikali kwamba iendelee na hiyo kazi, maana la sivyo kazi itasimama. Ama bado hata kama imeshindikana bado iwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na hicho kipengele cha pili nikiondoe.
Asante sana
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Bunge, nadhani mmeelewa hoja ya Mheshimiwa Shigongo, kwa sababu hiki kifungu cha 4 hapa ni muhimu kiwepo, kwa sababu mwanzo kilitangazwa watu wameshindwa. Sasa ukisema utaendelea tena hivyo hivyo tena, sasa serikali itasimama na sisi tunataka kule mambo yafanyike majimboni, itakuwa mtihani. Kwa hiyo hoja yake ameiondoa kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Waziri alishajibu kwamba ataenda kuifanyia kazi kwenye kanuni. Kwa hiyo hivi kilivyo hapa ni sawa kwake yeye. Sawa, sasa kifungu hiki pia kina marekebisho kutoka kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipendekeza kwamba katika hii ibara ya 57 kwamba kwanza yale maneno ya kanuni yaondolewe, na nafurahi kwamba imekubalika kwanza kuweka fedha badala ya kusema kanuni. Lakini nilipendekeza ziwe bilioni 100, wazawa wapewe room kubwa, wigo mkubwa wa kutenda tenda kubwa ndani ya nchi yao. Fedha hizi ni za kwetu, hatuna sababu hata ya kulembalemba kuanza na bilioni 50. Twende kwenye bilioni 100 ili tutoe nafasi kubwa zaidi kwa Watanzania. Tumeshapigwa mno muda mrefu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kile alichokisema Mheshimiwa Shigongo na ambacho amekuja kurudia Mheshimiwa Mpina, kile alichosema Mheshimiwa Shigongo kilikuwa kinahusisha kuhusu kutangaza ndani kwa makampuni ya ndani yapate fursa ya kufanya nani hiyo kwa bilioni 50 na kwa bilioni 60 iende kwa international tendering. Tumeona hiyo tuikubaliane nayo, lakini hii ambayo ameisema Mpina tumeitafutia dirisha lingine lile kwamba kwa kadri kazi zinavyokuwa kubwa tumewapa fursa, nadhani yatakuwepo kwenye marekebisho mengine. Tumewapa fursa Watanzania kuwa kiongozi kwenye mradi. Ni jambo kubwa sana hili, kubwa mno. Ni kubwa hata kuliko hiyo bilioni 100. Yaani hapa tu ni Watanzania kujiamini. Maeneo mengi Mheshimiwa Spika, ilikuwa inatokea Watanzania akipewa hata kibali cha kuagiza sukari anaenda kukiuza kwa watu wengine. Watanzania wajiamini, akipewa kazi aifanye ili kujenga capacity. Kwa hiyo tuna jambo tumeliweka ambalo ni kubwa. Kimsingi tumekubaliana na maoni ya waheshimiwa wabunge yote haya ya kuwafanya Watanzania wa enjoy stake, wawe viongozi kwenye shughuli za uchumi ndani ya nchi yao. Kwa maana hiyo, hii tuliyoweka 50 ni kwa ajili ya tendering, lakini kwenye ushiriki tumeongeza hata inayozidi na hiyo 100. Kwa hiyo ni washawishi waheshimiwa wabunge kwa hii setup tuliyoweka bado ina cover maoni hayo yote ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema kwamba ameshaweka mahala. Sasa mahala ni kwenye ibara gani ya mswada huu? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni ya kwetu sisi, rasilimali hizi ni za kwetu, bajeti tunazozipangia kuawadi watu kwenye zabuni na kwenye shughuli zingine zote ni fedha za Watanzania. Kuna uoga gani wa kuwapa bilioni 100? Wakishindwa si tutaenda hiyo option ya pili? Kwani kuna tatizo gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nalishawishi bunge lako likubali kutoa hiyo favor kwa Watanzania waweze kufikia ule wigo wa bilioni 100.
Mheshimiwa Mpina, toa hoja yako. Serikali ilishatoa ufafanuzi. Haya, umeuliza swali, anataka kukujibu kabla hujatoa hoja.
Isema kiko wapi Mheshimiwa Spika? Hatujakifikia tu vile vipengele vya upendeleo tumeviweka kwenye ibara ya 61 tutakapofikia, ambayo tunasema Watanzania wataruhusiwa kuomba kazi, aoneshe tu line up nyuma makampuni makubwa ambayo atakuwa nayo. Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo ambalo linawapa fursa kubwa zaidi Watanzania kuliko hata hiyo bilioni 100.
Haya, Mheshimiwa Mpina, kifungu cha 61 kinaeleza hapo 1, 2, 3. Kuna maelezo hapo anayoyasema Mheshimiwa Waziri. Soma hiyo namba 2 hapo. Endapo kampuni binafsi hazina uwezo wa kutekeleza mikataba, kampuni hizo zinaweza kuanzisha ushirika kwa lengo la kuimarisha uwezo wake. Kwa hiyo na namba 3, waziri anaweza kutengeneza kanuni zitakazoainisha taratibu za kujenga uwezo kwa kampuni za ndani chini ya kifungu hiki. Haya, umeshaelewa ama unataka kutoa hoja?
Nimeshaelewa actually haihusiani na hapa, lakini nachotaka kusema hiyo ibara hiyo ya 90 haihusiani na hiki tunachokizungumza hapa, lakini nataka niseme hivi, kwa sababu serikali wamekubali walau kuanzia na hiyo bilioni 50, sisi tutaendelea kadri tutakavyoona kushauri tena kupandisha hivi viwango, lakini kwa sasa hivi kwa maana ya hatua hii ya kuongeza mpaka bilioni 50 tunaipongeza serikali, tuanzie hapo, lakini tuendelee kupandisha viwango hivi.
Sawa, asante. Shukrani. Asante sana waheshimiwa wabunge. Kifungu cha 57 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 58 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 58 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 59 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 59 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 60 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 60 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 61 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 61 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Serikali inafanya marekebisho kwa kuongeza kifungu kipya cha 62, na hivyo basi marekebisho hayo yatafanyika kwa kubadili mpangilio wa kifungu cha 62 hadi 130 kuwa kifungu cha 63 hadi 131 mtawalia.
Katibu, vioji vifungu vinavyofuata kimoja kimoja, alafu haya maelezo tutayahoji mwisho ya kubadilisha mpangilio.
Kifungu cha 62 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 62 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 63.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 64.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 65.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 66.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 67 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 67 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 68 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Kifungu cha 68 Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba hicho kifungu cha 68 kama nilivyopendekeza hapa kwamba baada ya ibara ndogo ya 15 iongezeke ibara nyingine ya 16 ambayo italazimisha mikataba walau yenye thamani ya kuanzia bilioni 50 inapokuwa tenda imetangazwa na mkandarasi amepatikana au mzabuni amepatikana, ukiondoa zile za halmashauri ziletwe hapa kupitia kamati zetu kwa ajili ya uhakiki. Na shabaha yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepigwa mno. Mikataba mibovu tumeimba kila leo, lakini bado serikalini inaingiwa. Kwa hiyo ili kukiwa hili ni muhimu sana tukaanzia oversight function ya bunge hili mapema wakati mkataba tu unapoingiwa, ili kujiridhisha na vigezo, kujiridhisha na vipengele vilivyomo humu kwenye mkataba vina uzingatiaji wa namna gani, lakini value for money imezingatiwa kiasi gani, ili kuliepusha taifa hili kuingia kila siku linaingia kwenye mikataba mibovu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwanza niombe Mheshimiwa Mpina asi overgeneralize. Hii kauli ameirudia sana ya tumepigwa mno, tumepigwa mno, tumepigwa mno. Mheshimiwa Spika, maeneo katika nchi yetu ambayo ubadhirifu umetokea, hatua zimechukuliwa. Huo ndio utaratibu wa good governance, kwamba jambo linatokea, sheria inachukua hatua yake. Tuki overgeneralize nadhani tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu. Sasa kwenye hili analolisemea la mikataba ya angalau bilioni 50, Mheshimiwa Spika, kwenye trilioni 30 na hata ukichukulia trilioni 30 tu kuna bilioni 50 nyingi sana. Kusema hizo zote ziletwe bungeni ndo kazi ianze, tunaenda kuigandisha hii nchi kabisa kabisa. Nadhani tunatakiwa tujenge utaratibu wa kuviamini vyombo vyetu, kuamini taasisi zetu. Utaratibu mzuri kwenye nchi yeyote ili kuweza kupiga hatua ni kufanya kazi kitaasisi. Lakini tukisema kwamba taasisi zingine zote zimeflop isipokuwa tu mikataba yote iletwe bungeni, Mheshimiwa Spika, tutaligeuza bunge lifanye kazi za serikali. Sasa mimi maoni yangu, bunge likishaituma kazi serikali, likishaipitishia bajeti, likaituma kazi na oversight committee zikaenda, tuendelee kufanya utaratibu ule wa kiufuatiliaji maeneo ambayo yataonekana hayakufanyiwa vizuri, hatua za kisheria zifanyike. Kwa hiyo utaratibu wa kusema mikataba yote inayozidi bilioni 50 iletwe bungeni kabla ya kusainiwa, tutafanya shughuli za maendeleo zitasimama. Yaani tutakuwa tu na kisima hapo, mradi wa visima vinafika bilioni 50 hazisainiwi mpaka zije hapa. Mheshimiwa Spika, uzoefu uliopo, kuna wakati tu tulisema exemption za miradi za kwenye miradi zisainiwe na waziri, miradi yote ya maji ilisimama. Tukarudi hapa kubadilisha kwamba zibaki kwa kamishina wa mamlaka ya mapato ambaye anakasimisha kwa makamishina mameneja walioko katika maeneo husika ya miradi wapitie miradi na kuruhusu shughuli ziendelee. Kwa hiyo mimi nimuombe Mheshimiwa Mpina akubaliane na utaratibu ambao unatumika wa kuhakikisha kwamba bunge linaipa kazi serikali, serikali inafanya kazi yake na bunge linaisimamia serikali. Tukipeleka bunge kwenye kusaini mikataba, nadhani litakuwa limewaisha shughuli kabla ile ambayo inatakiwa ifanye msingi ya kuisimamia serikali.
Aya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Mpina, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sijasema kwamba mikataba hiyo iletwe hapa kabla haijasainiwa. Ni mikataba iletwe hapa bungeni kupitia kamati maalum ya manunuzi na mikataba baada ya kusainiwa kwa ajili ya uhakiki. Na la pili,
La pili unamaanisha nini mheshimiwa?
katika mwendelezo tu wa kufafanua hiki ambacho ninachokieleza, kusisitiza hoja yangu.
Hoja yako imeeleweka mheshimiwa, na Sasa kama mwenyekiti, maana niliacha serikali itoe ufafanuzi, lakini hoja kwa sababu inahusu bunge kufanya kazi fulani. Tukitaka kufanya hii kazi, waheshimiwa wabunge, sijui tutaisimamia serikali kwa ngazi gani? Kwa sababu maana yake tutakuwa sehemu ya ufanyaji wa ile kazi. Sasa baadaye mambo yasipokuwa mazuri, tutasema serikali itasema lakini mkataba nyinyi ndio nyie si ndio mlio hakiki. Sasa sisi hapo tunahusikaje? Kwa hiyo nani atakuwa anamuuliza mwenzie? Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima, wacha hapa inatajwa bilioni, hata mkataba wa trilioni kuuleta hapa bungeni ni serikali iwe inafanya huko, ilitokee jambo ndo sisi tuisimamie serikali. Lakini kwamba ituletee ili sisi tuhakiki, kidogo itatupa mkanganyiko wa namna ya kufanya yale majukumu yetu ya kikatiba. Sasa pamoja na hayo, nilimwona mwenyekiti wa kamati ya bajeti amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema vizuri sana. Nilikuwa nasema tu kwanza maudhui makubwa ya kuboresha sheria ya ununuzi ni kwamba kupunguza michakato ya ununuzi na serikali kufanya kazi yake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la bunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Tukianza kuwa sehemu ya mikataba inayotekelezwa na serikali, pale ambapo inatekelezwa vibaya, maana yake itakuwa imetungwa na bunge. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ifanye kazi yake na sisi kama bunge tufanye kazi yetu ya kuisimamia serikali. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Mpina, umenielewa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaniruhusu kufafanua au kusemaje? Yani
Yaani hiki kifungu unataka tukiweke
Mheshimiwa Mwenyekiti, unachokizungumza mimi nakuelewa vizuri, lakini hata mikataba yenyewe ya natural resource tulikuwa tuilete hapa bungeni, lakini ilipofika
ngoja. Hata ile mikataba sio hatuileti hapa bungeni. Wewe kama mbunge nenda huko, ukishaona kuna mkataba mahali hautekelezwi sawa sawa ambao tayari serikali ilishaingia, ndio useme ili bunge lichukue maamuzi. Yaani sisi ndio bunge lenyewe, hakuna bunge lingine. Na wewe ndio mbunge. Kwa kama kuna shida mahali, yani ni sisi tunaita tu huo mkataba, lakini kwamba sisi tuwe sehemu ya ule mkataba, tutakuwa hii sheria tunatunga kwa ajili ya kuchukua sasa madaraka ya serikali, ambao kwa kweli hatuna mpango wa kuchukua. Serikali ifanye kazi yake na sisi tufanye ya kwetu. Kwa hiyo hoja yako nafikiri ni hiyo ya kwamba unataka ile mikataba kama ukiwa na jambo hivi, ile unaruhusiwa kabisa, sheria si zipo mheshimiwa. Ila hapa pa kusema kabla, hapa ndio kidogo itakuwa mtihani. Tutakuwa na sisi tumeingia kwenye utekelezaji wa shughuli za serikali, jambo ambalo sio kazi ya bunge. Lakini kwenye kuisimamia serikali mikataba iliyoingia, hiyo tunaweza kufanya. Sasa kifungu chako unachopendekeza hapa kinalipeleka bunge kwenda kuanza kufanya kazi za serikali. Nimeeleweka au bado?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni
Kama sijaeleweka, toa hoja kwa bunge, bunge liamue.
kifupi sana.
Ili tuende. Wewe hoja yako ilishaeleweka na mimi umesema umenielewa lakini hujaridhika. Toa hoja bunge liamue, alafu tusonge mbele. Vifungu bado viko vingi na wewe mwenyewe peke yako una marekebisho mengi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia maelezo yako. Hili jambo litahitaji engagement zaidi. Kwa hiyo katika hatua hii mimi nakubaliana na hicho ulichokielekeza na tutafanya engagement zaidi ili tuelewane hapa ninachozungumza ni nini.
Sawa. Sawa, shukrani. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 68 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 69.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 70.
Kifungu kinaafikiwa?
Kifungu cha 71 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 71 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 72 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 72 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 73 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 73 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa?
Kifungu cha 74 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Kifungu cha 74 Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimependekeza hapo kwamba kwanza kuondoa ile kipengele cha kwanza, kuondoa kufuta maneno kwa kuzingatia taratibu zilizoainishwa kwenye kanuni. Maana yale maneno yalivyowekwa pale ni kama yanaiua kabisa sheria yenyewe. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia kwenye kanuni yaondoke, sheria isimame kama ilivyopendekezwa. Lakini maneno mengine yabaki, lakini hayo maneno tu yaondoke. Lakini B yake ndio nasema kwamba, ndio napendekeza kwamba katika hii hatua Ya kipengele cha 74, wanapokuwa wamefanya hayo 74, kipengele cha 74, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapokuwa wamefanya hizo hatua hizo za kuchagua njia ya manunuzi hiyo na wameamua kutumia single source, na kwa sababu single source eneo hili waziri anasema narudia sana, tumeumizwa sana kwa sababu tuna mfano wa fedha kupigwa kwenye maeneo hayo. Sasa watu wasiende kwenye single source hata kama vile vipengele vilivyoainishwa kwenye zile vipengele vilivyoainishwa kwamba ili ukidhi matakwa ya single source ni 1, 2, 3, hata kama taasisi nunuzi imekubaliana na hilo, lakini wapate approval ya mamlaka, ili sasa tuweke jicho jingine, tusiruhusu huu uingiaji utumiaji holela wa njia ya single source ambao umekuwa ukituletea hasara kubwa sana kama taifa.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, serikali tunakubaliana na kile kipengele cha kwanza alichokisema Mheshimiwa Mpina kinachosema kufuta uzingatiaji. Tukiangalia pendekezo alilotoa hatuna tatizo nalo, linalosema kuhusu kufuta maneno kuzingatia taratibu zilizoainishwa katika kanuni, kwa sababu imeshawekwa kwenye sheria. Lakini kile kipengele cha pili, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunapendekeza ibaki vile vile, ile inayohusisha masuala ya namna ya kununua. Kuna taratibu ambazo zimebainishwa ndani ya nchi ambazo tunazitumia. Ukiondoa kabisa kipengele cha aina hiyo, kuna maeneo ambayo yanaweza yakakwamisha utekelezaji wa baadhi ya majukumu ya muhimu ambayo yanakuwa na ulazima. Kwa sababu hiki tunachokifanya Mheshimiwa Spika ni kutunga sheria kama kwenye kipengele kile ambacho tulisema tutoe fursa inapotokea njia mojawapo haijatumika, ni vizuri tukaendelea kuibakizia serikali mwanya mwingine kufuatana na umuhimu wa jambo lenyewe ambalo linatakiwa kufanyika.
Hebu hiyo sehemu ya kwanza, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, yakifutwa haya maneno kifungu bado kinakuwa kiko sawa? Yaani tukiishia maneno taasisi nunuzi inaweza kuzuia mwaliko wa zabuni, nukta.
Hapana, ni muhimu, lazima ziwepo kanuni kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ndio
Waziri amesema hawana shida.
zitasaidia zile kamati pamoja na mamlaka husika katika ngazi zote za mchakato.
Hebu nieleweshe mimi, Mheshimiwa Waziri anasema hii sehemu ya kwanza ya mapendekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mpina kwenye A katika ibara ya 74 A, kwa kufuta maneno kwa kuzingatia taratibu zilizoainishwa katika kanuni, haina shida ya kifutwa, kifungu kitakuwa kiko sawa.
Hakitakuwa sawa.
Haya, Mheshimiwa Mpina, ufafanuzi huo umeshatolewa. Kama hujaridhika unatoa hoja, bunge liamue.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwa sababu sijaridhika na mafafanuzi yote uliotolewa.
Haya, hoja haijaungwa mkono. Huyu aliyekuwa amesimama kumbe anaondoka zake. Haya, Waheshimiwa Bunge, kifungu cha 74 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 75 kina marekebisho ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Kifungu cha 75, Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyo na wabunge wengi wamezungumza hapa swala la task force kwa nguvu kubwa sana na lilivyotupa matatizo makubwa. Sasa badala ya kusema waziri tumpe mamlaka hapa yeye akatunge kanuni kule, tuweke kabisa hapa kwamba walau miradi pamoja na masharti yaliyotolewa ya kwamba ili uweze kuqualify kuingia kwenye task force lazima uwe na ufate utaratibu huu na huu na huu ulioainishwa kama walivyoainisha kwenye sheria, sina tatizo nao, lakini tuweke kiwango cha mwisho kwamba miradi walau tu inayoishia yenye ukomo wa milioni 50 na kushuka chini, hiyo ndio inaweza ikaingia kwenye swala la task, kwenye swala la force account. Na Na msingi ni huo kwamba miradi mingi imekuwa ikiishia njiani, miradi mingi imekuwa ikileta usumbufu mkubwa, miradi mingi imekuwa ikiwasumbua sana walimu wetu na madaktari kugeuka kuwa wanunuzi badala ya kutibu wagonjwa na badala ya kufundisha watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kwamba mradi inapotokea kwamba tunahitaji force account, basi mradi huo usizidi shilingi milioni 50.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, namuelewa Mheshimiwa Mpina, lakini sisi hapa sote ni wabunge na tuna majimbo yetu. Mheshimiwa Spika, wananchi wetu kule chini wanafurahia sana na wenyewe kupata hizi fursa kuliko utaratibu tu wa kubakiza shughuli zote kubwa kubwa pale kwenye maeneo yetu yafanywe na zabuni. Nikitumia hii lugha nisamehewe tu, kuna maeneo mengine unaweza ukakuta watumishi sio waaminifu. Mkishasema zote zifanyike kwa kuleta makampuni, mnaweza mkakuta wilaya nzima ama mkoa mzima wanaofanya hizo kazi wanatoka alikotoka afisa manunuzi. Sasa Mheshimiwa Spika, milioni 100, milioni 50 sasa hivi ni kizahanati kidogo sana. Ukienda kwenye hizi ramani mpya hizi zinazotumika sasa hivi, zahanati tu imeshazidi hapo kwenye milioni 50. Kwa hiyo sasa tutakuwa tumebakiza wale watu wetu pale force account, labda wajenge matundu ya vyoo, wajenge kitu gani kingine kidogo kidogo. Mheshimiwa Spika, nadhani jambo la msingi hapa, zile kamati zetu zinazosimamia masuala haya ziwe imara.
Aya, asante sana.
Sisi tumeweka angalau iwe milioni 100, lakini najua hata hiyo kwa sababu ni kanuni, tunakokwenda tutabadilisha tu, kwa sababu hii ndio kujengea watu hasa uwezo, na wale ambao wanafanya wale wanaopewa hizo kazi, wanaozofanya hizo kazi, na wenyewe wanapata mkate. Tunapunguza watu kufanya vitendo vingine vya kihalifu, wafanye hizo shughuli. Kwa hiyo nimshawishi Mheshimiwa Mpina akubaliane kwamba taasisi zetu zinazofanya force account waimarishe zile kamati ili asilazimike yule kama ni mtumishi aliyepewa majukumu mengine yeye kugeuka ndo afanye zile kazi, kwa sababu kimsingi zinakuwa kamati ambazo zinafanya majukumu hayo. Kwa hiyo nimuombe akubaliane na pendekezo la serikali na sisi tutakubaliana na maoni yake. Waziri wa TAMISEMI yupo, watazingatia kuweza kutengeneza njia nzuri zaidi ya kusimamia ili ufanisi uwepo, lakini pia kazi zingine za majukumu ya kila siku yawepo.
Mheshimiwa Waziri, umesema hapo milioni 100 iko kwenye sheria, unakusudia kuweka milioni 100 kwenye kanuni au iko hapa?
Nilikuwa nasema sisi kwa sababu haya yataenda kuandikwa kwenye milioni kwenye kanuni, sisi tunakusudia isiwe tu 50. 50 bado ni ndogo, kwa sababu majengo tunayojenga yameshakuwa makubwa. Na Mheshimiwa Spika, ukitaka kuona Mheshimiwa Rais alipoleta fedha za Uviko zile, furaha ilitapakaa kila eneo, kwa sababu kila eneo watu walipata kazi.
Nilitaka tu kujua hilo kwa sababu kama unaenda kuweka 100 huko kwenye force account, si hoja yako ya mwanzo inakuwa tena leo Kiswahili jamani, inakuwa tena defeated. Zahanati inajengwa kwa milioni 250. Kituo cha afya milioni zaidi ya 500. Sasa ukisema force account milioni 100 ndio matundu ya vyoo. Kwa hiyo pamoja na hizo kanuni, mimi nafikiri hoja kubwa ni usimamizi. Hoja kubwa ni usimamizi. Lakini kwa maana ya force account, kama wanaweza kufanya kazi nzuri wajenge tu. Katafuteni namna nyingine, lakini unaosema 100 kwa kweli utarudi pale pale, utakuwa usongi mbele. Mheshimiwa mbunge umesimama, sijajua ni kanuni ipi au kwa vile nilimuita mheshimiwa mwenyekiti kule. Haya, mheshimiwa mbunge unasemaje?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu tu kuinterfere kidogo, japo mimi sio mtoa hoja, lakini kama mbunge uzoefu unatuonyesha katika maeneo yetu zikiwemo hospitali za wilaya ambazo zinajengwa kwa mabilioni na zile pesa zinapokuja zinagawanywa tu kwa mafundi kidogo kidogo. Hata kama ni milioni 500 anagawiwa mafundi watatu au wanne, hata kama ni bilioni 1. Ni kwa staili hiyo, kwa maana yake ni namna urahisi tu wa kusimamia. Ukisema unaenda kuweka kwenye kanuni kiwango cha pesa, tunaenda kudhoofisha, mwenyekiti, miradi ambayo inakwenda kwenye halmashauri zetu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nadhani huyo aliona ulivyotaja ile kidogo itamfanya watu wa pale jimboni kwake wasipate kazi, na nadhani kila mbunge anataka watu wa jimboni kwake wapate kazi.
Hoja kubwa ni usimamizi. Kwenye pesa ukataje kule kwenye zile za kuwapa wale wageni zifike ngapi, lakini huku kwingine huku wewe weka tu mazingira mazuri kwenye hizo kanuni ili usimamizi uwe mzuri. Waheshimiwa wabunge, haya, Mheshimiwa Mpina, hii hoja umeshaitoa? Haijaamuliwa eh? Ama umeelewa?
Mwenyekiti, umeshatoa maelekezo, kwa hiyo sasa napata wakati mgumu kusema chochote.
Afadhali. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 75 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 76 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 76 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 77 kina marekebisho ya Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho kifungu cha 77 naomba kufuta ibara ndogo ya pili na kuandika maneno yafuatayo kwamba bidhaa za huduma zitakazonunuliwa kwa mujibu wa kifungu kidogo cha kwanza zitakuwa ni zile tu ambazo zinapatikana kwa muuza au mtoa huduma mmoja pekee. Na shabaha ni hiyo kwamba pamoja na vipengele vingine vyote vilivyowekwa, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unapotaka kwenda kwa mnunuzi mmoja, je, kweli hiyo bidhaa unayoenda kununua kwa mnunuzi mmoja haitolewi na kampuni jingine, haitolewi na kiwanda kingine, ili tusije tukatoa mwanya hapa ya watu kufanya upendeleo, na watakapofanya upendeleo manake wataua uwekezaji, lakini pia hawatatupeleka kwenye thamani kubwa ambazo hazimo kwenye utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nashawishi bunge lako na wewe mwenyewe kwamba na waziri akubali kwamba hiki kifungu tukiongeze ili kuweza kuleta thamani zaidi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, hoja anayoitoa Mheshimiwa Mpina kwa nadharia inawezekana, lakini katika practice scenarios ziko nyingi. Yeye anasema kwamba serikali iende kununua huduma kwa mnunuzi moja kwa moja endapo tu mnunuzi huyo yuko peke yake. Mazingira yalishabadilika. Lakini tulichokuwa tunasema kama jambo linajulikana lile pale liko A na lina mazingira yale mengine ambayo yana meet sheria, yana meet requirement za kununua moja kwa moja kwa mnunuzi, kwa nini tutengeneze mizozo mingine ambayo na yenyewe inaweza ikaleta tu matatizo? Kwa hiyo kwa sababu sheria hii inatoa tunatunga sheria, tukienda tukai zero in kwa namna ile tutakuwa tunaleta queries ambazo katika practice mara kwa mara zitakuwa zinashindikana. Kwa hiyo hii ilivyowekwa hivi ndo ina fit best practice. Kwa mfano tuna jambo ambalo linajulikana, bidhaa A inajulikana ubora wake. Hata sasa kuna matumizi hayo ambayo huwa tunafanya. Naweza nikatolea mfano mathalani, tunajua magari labda yanatumika ya Toyota na Toyota tunapajua. Ndio watu wa magari wengine pia wapo, lakini kama unajua pa kununulia, kwa nini utafute nani nyingine ambayo itachelewesha tu shughuli hiyo? Sasa nimetumia tu perspective moja ile, unaenda kununua maji yanajulikana pa kununulia, kwamba tununue tu maji kwa mtoa huduma A kama maji yako ya aina moja tu. Dunia hiyo tumeshaivuka, lakini hii tunafanya katika kurahisisha utendaji wa shughuli kwa kitu ambacho kina ukomo, kinajulikana na kinafiti value for money.
Mheshimiwa Mpina, ufafanuzi wa serikali hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokisema hapa kwamba kwanza waziri anaweza kutengeneza kanuni za kuzungumza jambo gani? Kwa sababu unaposema mtu unamruhusu aende akanunue moja kwa moja, aenda kununua moja kwa moja kwa sababu gani? Wakati unajua kabisa sheria ya manunuzi na kuhitaji ushindani. Hapo unatoaje rumu ya kununua moja kwa moja na unasema tena unaenda kutengeneza kanuni? Kwani kuna shida gani? Kwa sababu sheria ya manunuzi yenyewe kipengele hiki muda wote inakisisitiza kwamba unapo opt kwenda kwa mtu mmoja lazima udeclare kwamba okay, hiyo huduma ninayoenda kuipata kwa hiyo mtu mmoja ni yeye peke yake. Vinginevyo nenda kwenye ushindani. Kwa nini unataka kwenda kwa manunuzi ya mtu mmoja na unajua kabisa manunuzi ni ushindani na ndio base ya manunuzi?
Hebu nieleweshe mimi, ushindani utakuwa unashindana na nani wakati nia yako ni kwenda kwa yule mzalishaji? Au mimi sijaelewa vizuri hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ununuzi, ngoja, ununuzi wa moja kwa moja kutoka kwa mzalishaji, wakala au mtoa huduma. Kama twende vizuri ili mimi niwe nimekuelewa. Kama hawa wote wanazalisha kalamu, sawa, na unataka ukanunue kule zinakotengenezwa kalamu, ni nani unayemshindanisha? Maana unataka kwenda we moja kwa moja kule kwa muuza kalamu, na kalamu yako makampuni matatu yanatengeneza.
ndio ninachokisema mwenyekiti, kwamba kama una makampuni matatu yanayotengeneza na umeapprove wewe mwenyewe kwa TBS kwamba yote yana viwango vinavyokubalika, kwa nini useme huyu ndio supply? Unachotakiwa kwenda pale ni kwenda kwa njia ya ushindani, lakini hii ya moja kwa moja ikupeleke tu kwa mtu kama kwa mfano labda mtu anazalisha bidhaa hiyo, yeye yuko peke yake na mnadeclare kwamba huyo mtu yuko peke yake, hapo ndio unaweza ukaenda moja kwa moja. Lakini ukisema kwamba una wazalishaji watatu alafu wewe unamchagua mmoja, hiyo sio manunuzi tena, na utakuwa umekiuka sheria ya manunuzi.
Waheshimiwa wabunge, humu ndani michango huwa nasisitiza sana utulivu mkiwa mnachangia, sababu ni hizi. Maneno mengi yaliyoko kwenye hii sheria ni sisi tulisema humu ndani. Tulisema kuhusu MSD kwenda huko wanakotengeneza dawa, kwa nini nyie hamuendi? Tulisema humu bungeni. Tukasema humu bungeni, kwa nini hamuendi pale, kwa nini hamuendi pale? Kwa kuamini kwamba kule zinakotengenezwa hawa wananunua bei rahisi, alafu wanakuja kuleta ushindani wa bei ya juu. Sasa sisi wenyewe sasa hizi tena tunasema usiende kule tena, yani tusitengeneze mazingira yawe kwenda kama wako watatu. Sasa hapo tena hata hii sheria sijui tutaitengeneza ifanane vipi ili ndo iweze sasa kushughulikia hoja zetu zote tunazozisema hapa. Kwa sababu kifungu hiki kinafungua mwanya kwamba waziri akitengeneza kanuni za vile vitu ambavyo sasa itaonekana vinahitaji kwenda kwa mtu mmoja, kama ni dawa Panado, hata kama Kenya, Uganda na wapi wanatengeneza, kama imeonekana huko kwamba jamani twendeni Kenya ndo ziko bora, nenda Kenya huko moja kwa moja kiwandani na ndo bei yake. Sasa haya maneno tulisema wenyewe, sasa tunaenda tunarejea nyuma. Mimi ninachotaka kusema hapa ni kwamba hiki kifungu cha 77 sio kifungu pekee kwenye sheria hii. Vifungu vingi vimetaja kuhusu ushindani huku, ushindani hapa, ushindani pale, ushindani hapa. Hiki kinatoa mwanya kwamba ikitokea kuna uwezekano wa kwenda moja kwa moja kununua simenti kule. Sasa jamani, si uende huko kiwandani? Mheshimiwa Mpina, mimi sijaelewa, lakini nililiweka hili ili tujue kwamba mambo haya mengi tumesababisha sisi. Tena nakumbuka hiyo hoja hasa kuhusu MSD. Ndio maana huwa inabidi usikilize na wenzio wakiwa wanachangia humu ndani ili uwe. Mheshimiwa Mpina, toa hoja, bunge liamue.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja, bunge hili liamue kuhusu hii ibara.
Haya. Hoja haijaungwa mkono. Kifungu cha 77 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa. Haya, naambiwa hiki kifungu kilikuwa hakina marekebisho ya serikali, samahani. Kwa hiyo kilikuwa na marekebisho ya Mheshimiwa Mpina ambayo hayajaungwa mkono. Kifungu cha 77 kinaafikiwa.
Kifungu cha 78 kina marekebisho ya Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Kifungu cha 78, Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 78 nimependekeza kufutwa kwa kipengele kwa ibara ndogo ya 3 ambayo inasema bila kujali kifungu kidogo cha kwanza, waziri anaweza kutengeneza kanuni za ununuzi wa bidhaa fulani kwa matumizi ya serikali bila viwango vya manunuzi vilivyoidhinishwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, viwango vya manunuzi vilivyoidhinishwa vimeidhinishwa na sheria hii. Alafu waziri anapewa mamlaka ya kwenda kutunga kanuni ambayo mpaka hata ina iandamine hata sheria yenyewe. Waziri hana mamlaka ya kutunga sheria inayokinzana na sheria mama, na bunge lisiingie kutunga sheria mbaya kama hivi, ikubali kufuta kile kipengele cha 3 katika hicho kifungu cha 78 ili kuifanya sheria iwe na uhai.
Mwanasheria mkuu wa serikali, hebu fafanua hii 78(3).
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuielewa hii 78(3) nafikiri ni vizuri kusoma ibara yote kwa pamoja, kwa sababu kwa mfano ibara ndogo ya pili inaeleza kwamba Vile viwango vipo vinavyotolewa na vyombo husika vya serikali. Sasa ibara ndogo ya tatu inahusika vile ambavyo havikutolewa, havikufanyiwa tathmini na vyombo vya serikali, na ndivyo ambavyo sasa inakuwa dhamana ya Mheshimiwa Waziri.
Sasa ukishasoma hii 1 na 2, hii 3 hapa inakuwa inafungua mlango wa kazi gani? Ukishasoma hicho kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, hiki cha tatu ni kwa ajili ya kazi gani? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, mantiki ya pendekezo hili tumesema tunaenda kuanzisha utaratibu wa kuweka bei kikomo, bei ambazo bidhaa ambazo bei zake zinajulikana. Kwa hiyo taasisi husika itaonesha kwamba maji ya kunywa bei yake huwa ni hii, tofali bei yake huwa ni hii, mfuko wa simenti bei yake huwa ni hii. Tumesema tutaweka bei kikomo za aina hiyo, lakini katika maisha, katika hali halisi, katika practice, si bei zote zitakazoingia kwenye kikomo, si bei zote ambazo taasisi husika ama serikali ama taasisi zitaingia kwenye hizo orodha za bei kikomo. Kwa hiyo tunasema zile bidhaa zingine sasa ambazo hazitakuwa zimeingia na zenyewe zinahitaji zitungiwe kanuni.
Kama hilo ndio lengo, mbona hii tatu kama haisomeki kwa hicho unachosema? Hichi kinasema bila kujali kifungu kidogo cha kwanza, waziri anaweza kutengeneza kanuni za ununuzi wa bidhaa fulani kwa matumizi ya serikali bila viwango vya ununuzi vilivyoidhinishwa. Kama lengo ni hilo unalosema, basi kifungu hiki hakijaweka hayo unayosema wewe, kwa sababu hii ni kama vile ina defeat ile 1 na 2. Yaani hii namba 3 hapa haijaweka mazingira kwamba zile ambazo hazitakuwa na, yani zile ambazo hazitakuwa kwenye 1 na 2 ndio waziri apewe sasa. Kama sivyo, hii 1 na 2 inakuwa kama vile haina maana tena. Eti mwanasheria mkuu wa serikali, umeitazama hiyo?
Mheshimiwa, mimi nimeitizama
Yani ukisoma 1 ukasoma 2 alafu kaja kusoma 3, ni kama 3 inafuta.
kwa sababu moja inaelezea kwa kuzingatia viwango vilivyowekwa na kuidhinishwa. Pili ni inatoa wajibu nani wa kuviidhinisha, ambapo hapo ndio kuna vyombo husika vya serikali. Sasa tatu, kuna ambavyo sasa bila kujali huko ambavyo havikuidhinishwa, sasa lazima vitungiwe kanuni.
Ambavyo, samahani, sentence ya mwisho, ambavyo
Yale maneno ya mwisho, bila viwango vya ununuzi vilivyoidhinishwa, kwa sababu huku mwanzo kuna bei viwango vilivyoidhinishwa.
jamani, utungaji wa sheria kwa Kiswahili hapa ndio tutajua changamoto yake. Yaani mimi hiki cha tatu kwa kweli sijakielewa hata kinamaanisha nini. Ukisoma 1 na 2 ni kama vile kinatoa, yani kimetoa nguvu kwa mkono wa kushoto, kinachukua kwa mkono wa kulia. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi uzuri nimesema tangu mwanzo kwamba Kiswahili kinanipiga chenga. Kwa hiyo
Ya, Mheshimiwa Spika, tuna bidhaa ambazo tumekubaliana kwamba taasisi husika ndani ya serikali zitaidhinisha kwamba kwa manunuzi bei za hivi vitu bei kikomo zitakuwa hizi na hizi na hizi, na tukaelezea kwamba zitakuwepo bidhaa zingine ambazo hazitaangukia katika eneo hilo. Kwa hiyo tulisema hizo bidhaa zingine ambazo hazikupata viwango vilivyoidhinishwa kwamba bei zake ziwe hizi, na zenyewe zinatakiwa zitengenezewe utaratibu wake wa namna ya kununua wa kikanuni. Ni hicho tu tunachokiweka, sio kutunga nani ambayo iko nje ya sheria. Iko ndani ya sheria, lakini tunasema tunatengeneza mwongozo kwa zile ambazo hazijatajwa bei zake.
Mathalani tumeorodhesha simenti, tumeorodhesha kalamu, labda sasa hatukutaja vikombe. Kwa hiyo inabidi vitengenezewe kanuni yake ambayo inajitegemea.
Ona shida haya maneno hapa chini anasema kwa matumizi ya serikali bila viwango vya ununuzi vilivyoidhinisha. Yaani hakuna mahali panapoashiria kwamba bidhaa hiyo itakuwa ni ile ambayo haiko kwenye moja wala mbili. Ndio changamoto ya hii tatu. Lakini kama nilivyosema tangu mwanzo, inanipa wakati mgumu sana hii sheria yetu ya Kiswahili. Labda tusubiri siku 90 zikiisha, wakileta ya Kiingereza basi tutajua nini cha kubadilisha. Lakini hiki kifungu kidogo cha tatu kwa namna kinavyosomeka hapa hakionyeshi kwamba ni kama vile waziri atatengeneza kanuni ambazo zitakuwa zinapoka tena madaraka yale ya 1 na 2. Yaani yale makatazo ya 1 na 2 au maagizo ya 1 na 2 yataondolewa na hizi kanuni atakayotunga Mheshimiwa Waziri hapo. Kwa hiyo kidogo inaleta hiyo changamoto. Lakini sasa mimi ndo mwenyekiti na nimesema dhahiri kwenye kifungu hiki. Kiswahili kimenipiga chenga kidogo. Naona Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali unataka kunisaidia.
Ingekuwa lugha ya Kiingereza inge attempt sub 1 na 2 kuongelea bidhaa ambazo zina specified, alafu tatu ambayo kwa bidhaa ambazo hazina specification.
Haya, Mheshimiwa Bunge, itakapotokea changamoto bunge ndo hili hili, marekebisho yataletwa, tusiwe na wasiwasi. Haya, Mheshimiwa Mpina,
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ibara ya 78(3) mimi nakushauri ifutwe, alafu hayo mengine hayo kama tutaletewa baadaye ndio iwe hivyo, lakini tusitoe mwanya hili bunge kumpa waziri mamlaka makubwa ya kuota dauni hiki tunachokitunga hapa.
uzuri wake ni mmoja tu kwamba anaenda na yeye kuweka kanuni. Yaani hakai nayo haya madaraka alafu akawa anasubiria jambo litokee. Anatengeneza kanuni ambazo hizo kanuni zitaletwa kwenye kamati yetu ile, sio kabla ya matumizi. Akishatengeneza tu si huwa zinaletwa hapa mbele. Kamati yetu itaenda izitazame. Kwa hiyo anaenda kuweka na yeye kwenye kanuni. Lakini hoja ilikuwa ni kwamba hizi kanuni anazoenda kutengeneza zisiwe sasa zinaondoa tena umuhimu wa 1 na 2. Sasa Mheshimiwa Mpina, tusiwe na wasiwasi. Haya madaraka haendi kukaa nayo, anaenda kuyatungia kanuni. Ndio inavyosema hapa. Ama tumeelewana Mheshimiwa Waziri? Ndio inavyosema hapa, anaweza kutengeneza kanuni za ununuzi wa kwa zile kanuni zile kamati yetu ya sheria ndogo itazitazama wakati utakapowadia. Lakini ni jambo ambalo hata nyinyi mnapoenda upande wa serikali mkawe mna kisoma kwa pamoja. Naamini kitakapoletwa kwenye tafsiri kitatuweka mazingira mazuri zaidi. Mheshimiwa Bunge, napaswa kumpa Mheshimiwa Mpina, ametoa tena ushauri wa kufutwa, kwa hiyo toa hoja Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa hoja bunge liniunge mkono, tufute hiki kipengele, tusiingie kwenye ile rekodi ya kuharibu sheria za nchi. Naomba kutoa hoja.
Haya, hoja haijaungwa mkono. Mheshimiwa Bunge, kifungu cha 78 kinaafikiwa.
Kifungu
Waheshimiwa Bunge, kifungu cha 78 kinaafikiwa.
cha 79 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa napendekeza hiki kifungu cha 79 kifutwe chote, kwa sababu tusiliingize hili taifa kununua vitu chakavu, vitu ambavyo vinahusu maisha ya watu. Tukanunue train chakavu, tukanunue meli chakavu, tukanunue ndege. Vitu hivi vyote vinaenda kubeba maisha ya watu. Sasa kama taifa tusiingie huko, kwa sababu hata sasa hivi hata usimamizi tu wa hivi mpya tumelalamika sasa hivi hivi majuzi, hata ndege mpya tulizozinunua tumelalamika kwamba kuna baadhi ya ndege zilikuwa na kasoro. Sasa leo huu ujasiri wa kwenda kununua ndege zilizotumika, ndege chakavu, tunautoa wapi? Mheshimiwa Spika, muda ni mfupi, lakini ninachoomba kwamba bunge lako lilizie, tuondoe haya mambo ya uchakavu, twende tukanunue vitu vipya.
Badala ya kununua hivi vitu vichakavu ambavyo vinaweza kutuletea matatizo makubwa. Kwanza tuna matatizo makubwa, hata ubora wake utauasesi vipi? Thamani ya mradi, kwanza thamani ya kama ni ndege unanunua, hiyo thamani utaipata wapi ya kichakavu? Ubora utauasesi vipi? Garantia ya hiyo ndege au hiyo meli utaipata wapi? Sasa kama tunapigwa vipya, tuje tuingie tena kwenye vichakavu? Mheshimiwa Spika, sikushauri bunge lako liingie kwenye rekodi ya kutunga sheria mbaya, lakini ya kutunga sheria ambayo mwisho wa siku itaenda kuleta madhara makubwa kwa Watanzania. Hii ibara ya 79 tuifute kabisa, na tutaendelea kuinvite hata watu wengine wataleta, hata wa madawa watasema hata CT scan na zenyewe tununue zilizotumika, hata majokovu ya hospitali na yenyewe tununue yaliyotumika. Mimi daktari wangu aliwahi kununua jokovu lililotumika akatuibia pale halmashauri. Baadaye na yeye Mwenyezi Mungu akamchukua akapelekwa kwenye ile jokovu akaoza na yeye kama walivyokuwa naoza wengine. Mheshimiwa Spika, tusitende hii dhambi kwa Watanzania, tufute hiki kipengele. Kama serikali ina sababu za msingi ya kuleta hiki kipengele, ilishawishi bunge kwa njia nyingine kwanza kabla ya kuingiza kwenye sheria.
Waheshimiwa wabunge, hiki kifungu cha 79 serikali imeleta marekebisho. Imeongeza kifungu kidogo cha 6 ambacho mwanzo hakikuwepo. Kifungu cha kidogo cha 6 kinasema kanuni zitakazotengenezwa kwa madhumuni ya utekelezaji wa kifungu hiki zitaainisha miongoni mwa masuala mengine sifa na vigezo vitakavyozingatiwa na taasisi nunuzi wakati wa ununuzi wa vichwa na mabehewa ya treni, meli au ndege zilizotumika. Na ukisoma kifungu kidogo cha 3 kinasema baada ya kupokea maombi kwa mujibu wa kifungu kidogo cha 2, waziri ataunda kamati maalum ya ushauri wa kiufundi itakayokuwa na watu wenye taaluma, ujuzi na uzoefu unaohusiana na ununuzi husika. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tutoe fursa. Nakumbuka, sijui kama wote tunakumbuka, kuna mabehewa yalinunuliwa ama kuna mabehewa yalinunuliwa? Nadhani sasa hiki kifungu ndio kinatoa nafasi ya sio tu kwa ajili ya mabehewa na vitu vingine ambavyo vitaonekana ni bora, kama sisi tunavyonunuaga magari yale. Sisi si tunanunua magari jamani ambayo yametumika ama? Naona kuna watu wanatingisha vichwa kuashiria wanaendesha magari mapya wote. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge tusikilizane vizuri ili tuelewane vizuri kwenye jambo hili. Iko hivi, kama ambavyo umetuongoza, tunapitia kipengele kimoja baada ya kingine, kwa sababu hii sheria hatufanyi tu marekebisho, tunatunga sheria mpya. Sasa hii sheria hii tunayoiongelea hii namba 79 sio sheria mpya, ni sheria iliyokuwepo kwenye sheria ya zamani. Hiki kifungu tunachokiongelea hapa si kipya, si kwamba sasa serikali inataka kutunga sheria kuruhusu mabehewa yaliyo used, vichwa vilivyo used, na vyote kama ilivyoelekezwa. Hii ni sheria ambayo, hiki ni kifungu ambacho kilikuwepo kwenye sheria ya zamani na kimekuwa kikitumika, na sasa tumeweka kipengele cha 6 kipya ambacho tunataka kubainisha kwenye kanuni usimamizi wa karibu zaidi. Na Mheshimiwa Spika, hapa tunatunga sheria ambazo zitakuwa sheria za nchi, na masuala haya tunayoyatungia sheria yanahusisha serikali na yanahusisha sekta binafsi, lakini pia tunaongelea vitu ambavyo ni vikubwa. Ndio uliokuwa msingi zamani walipoweka hii sheria. Yaani tunaongelea vile vitu ambavyo ni vikubwa. Ukizima kabisa dirisha la kupata vitu vya aina hiyo, kuna wakati vitu hivyo vitapatikana, lakini sheria itakuwa umefunga mikono na hujaweka dirisha lolote la kupitia hivyo. Kwa hiyo kikiwa Hata kwenye maeneo mengine tumewekaga hivyo, kikiwa kinaonekana hakina uhitaji hakitumiki. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo, Mheshimiwa Spika, ukiziba kabisa dirisha hilo nani yake katika utaratibu, katika actual cost, tunaweza tukatengeneza matatizo. Kwa hiyo sheria hili, kifungu hiki kilikuwepo, tunaongezea kanuni ambayo itaweka usimamizi wa karibu zaidi ambao ndio uliokuwa unafafanua. Na katika siku zilizopita, miaka iliyopita, hiki kimekuwa kikitumika.
Mheshimiwa AG, hiki ni kifungu cha ngapi? Naangalia hapa. 79 kwenye hii sheria mpya. Ile sheria ya zamani ilikuwa nasemaje? Uko nayo hapo ama huna? Kilikuwepo hiki? Mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Spika, kwenye sheria ya zamani kifungu namba 66.
Hebu tusaidie. Namba 66.
66.
Asante. Haya, waheshimiwa wabunge, kifungu hiki kama alivyotongoza hapo mwenyekiti namba 66 kipo kwenye sheria yetu ile ya zamani kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Halafu hii sheria tunayotunga leo inachofanya ni kuleta maboresho ya kutengeneza hiki kifungu, kuongeza kifungu kidogo cha 6, kwamba sasa kisiwe tu vile kifungu kilivyo, kiongezeke kwamba ziwekwe sifa na vigezo kwenye kanuni ambazo waziri atatunga. Mwanzoni hakukuwa na hilo takwa. Sasa Mheshimiwa Mpina anasema kifungu chote tufute. Sasa waheshimiwa, anapendekeza. Mimi nafikiri kulikuwa na hoja za msingi sana kwa nini hiki kifungu kilikuwepo. Na kama nilivyosema, nadhani hiki ndio kilitupa mwanya, lakini sasa tulikuwa hatuna kanuni. Kilitupa mwanya wa kupata yale mabehewa ambayo yataanza kufanya kazi muda sio mrefu. Sio kama ameshaanza, lakini yataanza kufanya kazi muda mrefu. Na kwa sababu hapa tumeshaambiwa kama nilivyowasomea kwamba kifungu kidogo cha tatu, kifungu kidogo cha tatu kinasema waziri ataunda kamati maalum ya kushauri. Kwa hiyo maana yake ni wataalamu hapo huko. Na wakati mwingine mtu anakuwa amechoka jambo, ni kama ambavyo tunaweza kuwahi vitu ambavyo kuna watu hapa wananitazama kwa sura fulani. Kuna mtumba unaweza kuwa mpya pia. Kuna mtumba unaweza kuwa mpya. Kwa hiyo watu tusijenge picha ile kana kwamba kitakuja kitu ambacho ndio kimechoka, yani kimetumika mpaka basi. Wataalamu hapa wametajwa jamani kwamba wataenda kutazama, na mimi nafikiri tuafiki hilo, tutasubiri kanuni waziri akishazitunga, na haya maboresho ni maboresho mazuri kwa maana ya utekelezaji wa hii sheria sasa, ama kifungu hiki. Haya, nasikia neno hapana. Uzuri anayesema hapana hajaleta marekebisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, hii hoja ameshaitoa bado? Mheshimiwa Mpina, toa hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja. Hoja hii tuijadili, tufute kabisa hiki kifungu.
Haya, hoja haijaungwa mkono, mliosimama mko watano. Kifungu kinaafikiwa. Hii 79, samahani, kwa sababu serikali imeongeza kile kifungu kidogo cha 6. Kwa hivyo kifungu cha 79 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 80.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 81 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 81 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 82.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 83.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 84.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 85.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 86.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 87.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 88.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 89.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 90 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 90 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 91.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 92.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 93.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 94 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hili eneo la variations tumekuwa tukifanyiwa mchezo mkubwa sana. Tenda zingine zinaenda mpaka mara mbili mara tatu ya zabuni ilivyokuwa. Kwa hiyo kwanza kiwango kile kilichokuwa kinasoma cha asilimia 30 ni kikubwa, cha asilimia 30 ni kikubwa, na mimi hapa nilikuwa nimependekeza iwe asilimia walau 15, lakini pia wapate kibali cha PPRA. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupata kibali cha PPRA wala sio kazi ngumu kama ilivyojaribu kuelezwa hapa, kwa sababu mfumo wote wa manunuzi uko kwenye mfumo. Kwa hiyo vyombo vyote hivi vya serikali vitawasiliana kupitia mifumo. Kwa hiyo sio jambo ambalo litachelewesha eti kupata approval ya PPRA. Hii tujiridhishe, kwa sababu mtu mwenyewe uliyempa kazi ya ujenzi ni huyo huyo, anayeona umuhimu wa variation ni huyo huyo. Sasa lazima ulete jicho la msimamizi la oversight ili PPRA waweze kuapprove hizi variation, na hiyo itatusaidia kupunguza hasara ya serikali ambayo tunaingia sasa hivi. Na bahati nzuri serikali wao wenyewe wanakiri, ukisoma ukomo wa budget wanakiri kabisa kwamba hili swala la variation hili linawasumbua kwa taasisi nyingi za serikali zinavyoweza kufanya variation na kupandisha gharama za ujenzi unnecessarily.
Mheshimiwa, asante sana. Serikali imeleta marekebisho. Mheshimiwa Mpina, umeona marekebisho ambayo serikali imeleta?
Hayo ya asilimia 15 na yakubali Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio niliyoyapendekeza pia. Kwa hiyo hiyo nimekubaliana nayo, lakini sasa variation zozote zile zipate kibali cha PPRA.
Ufafanuzi serikali. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka ule wigo ambao na Mheshimiwa Mpina amekubali. Niombe na kwenye hili ni mshawishi. Tuna lines of command, tuna utaratibu wa ufanyaji kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya mikataba, mshauri wa serikali masuala yote ya mikataba ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo kama jambo linahusisha masuala ya kimkataba, custodian, na Mheshimiwa Mpina alikuwa kwenye serikali anajua hayo. Custodian wa masuala ya mikataba ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo likitaka kufanyika badiliko lolote la masuala ya kimkataba linapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. PPRA wao wataendelea kusimamia masuala ambayo yanahusisha masuala ya kimanunuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukibadili utaratibu kwamba swala la mkataba badala ya kwenda kufanyiwa vetting kwa mwanasheria mkuu tukapeleka PPRA, kuna eneo ambalo tutakuwa tunakosea ile flow ambayo inahusika, kwa sababu mwisho wa siku kukitokea conflict yeyote ambayo inahusisha masuala ya kimkataba, anayeshtakiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo haya mambo ya kimkataba sisi tunapendekeza kama ile ambayo tumekubaliana ya asilimia iendelee vile vile, lakini masuala ambayo yanahusiana na vetting, masuala ambayo yanahusiana na kupata kibali cha kuendelea yaendelee kupita kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu ndio best practice duniani kote. Custodian wa masuala ya kimikataba ni mwanasheria mkuu wa serikali na PPRA. Na ikumbuke hii sheria ambayo tunatunga inahusu moja kwa moja hili jambo, wao wataendelea kusimamia yale ambayo sheria inawataka wasimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Mpina akubaliane na huu utaratibu. PPRA wataendelea kuhusika kwa sababu haya ni taratibu zinazohusisha manunuzi, lakini mikataba iendelee kwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Mpina, umeelewa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya usimamizi wa utekelezaji wa mikataba ni kazi ya PPRA. Majukumu ya kuangalia compliance katika manunuzi ni kazi ya PPRA. Hayo ndio majukumu ya PPRA. Sasa nitasikitika waziri tena kama hatajui function za taasisi yake ya PPRA. Majukumu haya ni ya kwake PPRA, na mimi ninachotaka tu kwamba intervention ya PPRA iwahi mapema ili tusiendelee kupoteza fedha. Sasa variations, umetangaza tenda ya bilioni 100.
Mpaka tenda inamalizika ina bilioni 200. Sasa kwani kuwapa mamlaka ya hawa PPRA ya kuapprove hizo variation kuna tatizo gani? Kwa nini CAG ana approve kwenye consolidated fund? Kwa nini ana approve? Na ndio oversight katika eneo hilo, lakini ana approve fedha zinapotoka ili azione zimeenda wapi.
Mheshimiwa Mpina, toa hoja.
Natoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako pamoja na kwamba limechoka lakini likatae hii.
Mheshimiwa Mpina, ngoja tuelewane vizuri. Unasema yani tumechoka kwa sababu tumekaa muda mrefu leo au unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Washa kisemeo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuiache hiyo. Naomba hii ibara hii.
Mheshimiwa, ngoja. Wacha. Unamaanisha nini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naimaanisha kwamba bunge lako liko hapa kwenye kipindi hiki cha kamati kwa sasa. Kwa bahati mbaya sana kumetokea marekebisho mengi katika sheria, na bahati nzuri pia hata wewe mwenyewe umesema kwamba kwa mara ya kwanza bunge hili linajadili sheria iliyoandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo kila mtu amechoka kufikiri kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Kwa hiyo
Hapana. Ngoja mheshimiwa.
nilipokuwa nasema
Ngoja kwanza, futa hayo maneno kwanza.
haya,
Bunge halijachoka, liko hapa. Na waheshimiwa wabunge, si mnaona pale dakika zilizobaki, lakini kwa sababu tuko kwenye utungaji wa sheria hatuwezi kupitisha haya mafungu. Ndio maana tunakusikiliza hata wewe, la sivyo ningekuwa nimeshakatisha mjadala saa nyingi kabisa. Tunatunga sheria na unaona kila mtu ametulia humu ndani kuashiria kwamba tuko vizuri. Sasa ukisema tena bunge, hiyo lugha hebu futa kwanza, sitaki hata kuirejea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naondoa hayo maneno.
Shukrani. Asante sana waheshimiwa wabunge. Kifungu cha 94 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 95,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha 96, kifungu cha 97, kifungu cha 98, kifungu cha 99, kifungu cha 100, kifungu cha 101, kifungu cha 102 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu cha 102 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 103 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 103 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 104, kifungu cha 105, kifungu cha 106, kifungu cha 107 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu cha 107 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 108, kifungu cha 109, kifungu cha 110, kifungu cha 111, kifungu cha 112, kifungu cha 113, kifungu cha 114, kifungu cha 115, kifungu cha 116, kifungu cha 117, kifungu cha 118 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa. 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 Kifungu cha 118 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 119 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 119 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 120 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 120 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 121, kifungu cha 122, kifungu cha 123 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu cha 123 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 124, kifungu cha 125, kifungu cha 126 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa. Kifungu cha 126 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 127 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 127 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 128 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 128 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 129,
Kifungu cha 129 kinaafikiwa.
kifungu cha 130.
Kifungu kinaafikiwa. Waheshimiwa wabunge, baada ya marekebisho yale ambayo tumeshayafanya, namba ya vifungu inabadilika kwa sababu kuna kifungu kipya cha 62 kiliongezwa na serikali. Kwa hivyo kile kifungu kilichokuwa 62 sasa kitakuwa 63, na hivyo tutaendelea, badala ya kuishia 130 tutaishia 131. Marekebisho hayo ya namba za vifungu yanaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imekamilisha kazi yake.
Bunge linarejea.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.